Promover TV, a home of testimonies.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mfano wote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato. Oh, kwa Yesu wastahili sifa. Mimi sitaabudu miungu mingine iliyo na mfano wote. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato. Oh, kwa Yesu wastahili sifa. Mimi naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh, Yesu, wewe ni mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh, Yesu.
Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promover TV pamoja na wewe msikilizaji, umeona hapo hao ni watumishi wa Mungu ambao ni kutoka kwenye huduma ya mtoto, na kama ambavyo umeona katika kichwa cha habari hapo, kwa wale ambao wanafuatilia kwenye YouTube utakuwa umefahamu kabisa kwamba tupo kwenye mwendelezo wa ushuhuda ama historia ya mtumishi wa Mungu Glorimina ambaye ni wa huduma ya mtoto, jinsi ambavyo amekuwa na huduma hii na mambo mengine mengi tuliyasikia katika sehemu zilizopita. Sasa leo ni bahati kwamba tupo kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo, lakini bahati kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kufika Arusha na tumewaona wale watoto ambao wamekuwa wakiwasema katika huduma ya mtoto, na wale ambao wanafuatilia katika sehemu zilizopita wanafahamu. Lakini sasa leo tumefika Arusha na tumewaona watoto, tumeweza kuwatambua wale ambao wapo na tumepata nafasi ya kuzungumza nao. Kwa hiyo hebu ungana nasi hapa ili uweze kufahamu machache kuhusu huduma hii na uwafahamu wale watoto ambao mtumishi wa Mungu amekuwa akiwazungumzia sana katika huduma ya mtoto, huduma ya kulea watoto, huduma ambayo alipewa na Mungu. Kwa hiyo ongozana nasi mpaka pale tamati. Langu jina ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni PK Shalom. Karibu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Sawa, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri sana sana sana.
Hebu jitambulishe kwa majina yako kwanza kabla tujaendelea zaidi.
Ninaitwa Mwalimu Glory. Mwalimu Glory.
Jina lote.
Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu. Na ni mkurugenzi pia wa huduma hii. Tuko hapa Arusha. Yesu ametupanda hapa kwenye udongo mzuri sana unaomea.
Amina, amina. Sawa. Hatimaye leo tumeweza kuwaona watoto hapa. Huduma inaitwa
Injili kwa watoto.
Injili kwa Watoto. Kwa Kiingereza
Jamani, jamani, jamani.
Children Gospel Ministry.
Children Gospel Ministry.
Wow. Na inanoga kwa Kizungu.
Children Gospel Ministry.
Hongera sana mtumishi wa Mungu kwa huduma.
Yesu ni Bwana. Mungu ametusaidia.
Sawa, nataka uniambie hawa ndio watoto wote wale ambao umekuwa ukiwataja katika huduma yako ama ni wachache hao?
Hawa ni wachache, jumla wako 15. Wengine walinyimwa ruhusa mashuleni, maana baadhi ya shule hawakufunga. Kwa hiyo wako mikoani kwa ajili ya masomo. Hawa ni baadhi na wote ni wanafunzi. Kasoro Happiness tu ndo bado hajaanza shule.
Aha.
Tunatamani arudie shule.
Sawa. Ngoja tuwatambue kwanza kwa majina yao alafu ndio tuweze kuendelea. Tuweze kufahamu kwa majina yao na historia kwa ufupi kidogo alafu ndio tutaendelea na wewe kwa sababu wewe tumeshazungumza sana. Tuanze na mtoto wa kwanza hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Maila,
Unatokea wapi wewe, ni mwenyeji wa wapi?
nimetokea Geita.
Geita. Sawa. Kifungu chako labda una kifungu chako, kifungu cha moyo, yani mistari gani ya Biblia ambayo unatubariki nayo kwenye mahojiano haya?
Zaburi 118 mstari wa kwanza nao unasema, haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amina, amina. Sawa. Sawa, huyo ndio Happiness ambayo umetueleza hajaanza shule. Hebu tueleze machache kidogo kumhusu Happiness.
Kumuhusu Happiness tulimpokea. Mchungaji wake aliniomba sana tulipokuwa na mkutano kule kanisani kwao, akasema mtoto huyu ningependa sana uondoke naye mazingira haya. Sijui mchungaji alikuwa ameona nini, sijui alifikiria nini, lakini alituomba sana tuondoke na huyu mtoto. Na kwetu kidogo ilikuwa ni ngumu kumkubali, lakini tuliomba ushauri pia kwa Pastor Amieli. Amieli akasema haina shida, mnaweza kumchukua. Tulipoanza safari tukampitisha pale nyumbani kwa Amieli. Amieli akasema msimwache mtoto arudi kwao. Bila shaka kuna kitu alikuwa amekiona. Sasa baada ya kuja naye huku ndipo sasa mambo makubwa yalikuja kufichuka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka tukafikia wakati nachomwa mguu. Ndio.
Amefunguliwa sasa.
Yesu ni Bwana. Ilikuwa changamoto kubwa kwenye macho. Mkianza kuomba macho yake alikuwa anafanya namna hii, anakuwa madogo sana. Na kwa sababu ilikuwa ni sehemu kama darubini kwenye maisha yake. Sasa asante Mungu, mahusiano ya yeye na kuzimu tumeyavunja kwa jina la Yesu. Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Wow. Na kule wazazi?
Wazazi jambo hili wanalifahamu. Mama yake tulimjulisha, alipata shida sana kwa sababu tabia hizi kwenye ule ukoo hakuna. Kwa tabia hizi, ila wanamfahamu yule mama. Kwa hiyo mama yake alisema anamshukuru Mungu kwamba huyu mtoto amekuja Arusha na sasa Yesu amejitwalia utukufu kupitia huyu mtoto. Mama yake anashukuru sana.
Amina, amina. Sawa. Ninaye mwingine hapa upande wangu wa kulia hapa, naye atajitambulisha jina lake tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako ni nani?
Majina yangu naitwa Brian Nko, nimezaliwa Meru.
Okay.
Ni mwanafunzi wa form 5 shule ya Hebron.
Aha.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Pia nimebatizwa ubatizo wa maji mengi kwa Roho Mtakatifu.
Okay.
Amen. Mstari wangu unatokea katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13 na unasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Amen.
Sawa. Hebu tueleze wewe ulifikaje kwenye huduma hii?
Kwa Mama Glory mimi nilifika mwaka 2018. Nilikuwa ni kongamano la watoto Meru, sehemu fulani inaitwa Kilinga. Nilifika pale kwa ajili ya kupata huduma ya mafundisho. Ndipo ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza. Nikawa nimekuja kwake nikiwa na matatizo yangu. Nilikuwa mgonjwa wa tumbo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikafika kwake ili nipate huduma za maombi na nini, baada ya kugundua swali ya kawaida. Ndio namshukuru Mungu katika kukutana naye. Pia alinisaidia kwenye maombezi na hatua mbalimbali nikazifuata mimi kama mimi, nikasaidia nikafunguliwa. Amen.
Amina, amina. Sawa. Glorimina huyu yeye tumbo lilikuwa linasumbua, anasema sio kawaida. Ilikuwa ni nini hasa?
Alikuwa na nyoka ndani ya tumbo. Tulipoanza kuomba nyoka ilijidhihirisha. Ni aina fulani ya utendaji wa kazi wa kuzimu. Ilimtesa kwa muda mrefu. Lakini tulivyoendelea na huduma, Mungu amemsaidia na kumweka huru. Yuko form 5. Yesu ni Bwana kwenye maisha yake. Ni mwalimu huwa anatusaidia sana kufundisha watoto wadogo sana. Sana sana kwenye makongamano anawabeba mgongoni. Hivyo wanachanga darasa lake hakuna mtu ambaye analiweza. Hata mimi mwalimu wake darasa lake siliwezi. Ni la wale watoto wadogo, yeye anawapenda. Anawapenda. Kwa form 5 sasa.
Wow. Sawa. Haya, twende pale. Jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Yusuf Livingstone Mwakembe, nasoma Elbol Sekondari Form 5 PCB. Mimi hapa namshukuru Bwana kwa sababu alikonitoa ni mbali sana.
Mstari wako.
Mstari wangu wa moyo unapatikana katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, nao unasema, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri huku jicho langu likikutazama.
Tueleze kidogo wewe historia yako kufika hapa.
Historia yangu mimi kufika hapa ilikuwa ni mwaka 2022 mwezi wa 7. Na meneja wa hii huduma nilikuwa naishi naye pale kwa sababu mke wake tuna mahusiano kidogo. Hasa mkurugenzi akawa amenena na mimi ni kijana na napaswa kuwa nampenda Bwana. Basi akaja na mimi katika huduma. Kwa kweli nilikuwa namjua Mungu ila sikumjua kutokana na utendaji wake. Kama ufahamu vijana, tuna mambo mengi, unaenda kanisani huku na mambo mengine ya ujana. Lakini nilipofika hapo kwa kweli Mungu alinisaidia. Nilibadilika sana. Hapo ndipo nilipokutana na mama huyo.
Amina, amina.
Amina.
Barikiwe.
Amen.
Sawa.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli amebadilika.
Tuelee.
Siku ya kwanza kuwa naye alikuwa anakimbia, yani wadada wote kwake walikuwa wazuri. Hakuna mdada ambaye alikuwa mbaya kwake. Wadada wote. Namwambia sasa mwanangu, nini cha niambia nimeona sketi ile, nimeona sketi. Kwa kweli ilikuwa ni gharama. Kumbe ni madhabahu za uzinzi ambazo zina makao. Kwenye alikuja akampenda msichana mmoja, kumbe ni mwana wa majitu, vidole 6. Yule dada na vidole 6. Tukasema ye, vidole 6. Piga hiyo malango ya kuzimu. Amefunguliwa, Yesu ni Bwana kwenye maisha yake. Sasa ni kaka mzuri.
Wow, jambo zuri kabisa hilo.
Amen.
Tunafurahi kusikia kwamba watumishi hawa Mungu sasa hawako kwenye vifungo tena na tayari wamefunguliwa. Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Ninaye hapa mwingine pia. Jitambulishe majina yako.
Naitwa Robert Gabriel,
Wewe umetokea wapi?
nimetokea Kigoma.
Aha.
Nimekuja huku kwa ajili ya kupata huduma ya maombi kwa sababu mimi kule nilisumbuliwa na magonjwa sana. Magonjwa ya nguvu za giza. Kule nilipelekwa hospitali sikupata tiba, nikapelekwa kwa waganga kienyeji sikupata tiba. Lakini nimekuja huku kwa Mwalimu Glory, amenisaidia kwenye huduma ya maombi na mchungaji Katekela amenisaidia sana, naendelea vizuri japokuwa sijapona ila matumaini yapo.
Sawa sawa. Mstari wako wewe?
Na Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amin.
Amin.
Amin, amin. Ndiyo mtumishi wa Mungu. Huyo wa Kigoma unasema
Huyu wa Kigoma ni matunda kutoka Promover kwa sababu ya kututangaza hivyo. Kwa hiyo hapa tu toka tumekuwa kwenye Promover naona kuna huyo wa Kigoma, lakini pia kuna mwingine.
Hayupo hapa.
Yupo hapa. Yuko hapa.
Sawa. Yeye kifungo chake kilikuwa nini hasa?
Yeye alikuwa akiwa anasoma tu darasani, nzi wanakuja wengi wanamzunguka kwenye kichwa. Wakishaendelea kumzunguka kwenye kichwa, anapoteza ufahamu, analala, mate anajaza kwenye daftari. Hiyo kwao imekuwa ni shida sana. Kwa hiyo ulipotusikia kwenye Promover, wamemtuma mtoto kutoka Kigoma kuja hapa kwa ajili ya kufunguliwa.
Amina, amina. Sawa. Zamu yako.
Aongee mwenyewe.
Unaanzia kwangu hapa. Unaanzia kwangu hapa, unagonga tano hapo. Na mtazamaji mpe ya hewani kule, tano ya hewani mtazamaji. Unakula tano zako pale. Unaitwa nani?
British.
Beatrice. Aha, una miaka mingapi?
Tatu.
3. Hapo umenipanga.
Umeniokota hapo Beatrice. Huyu ni Beatrice, lakini pia pale niko na
Ana Dastan.
unaitwa nani?
Naitwa Ana Dastan.
Ana Dastan. Wewe hapa umekuja lini?
Nakuja 2011.
2011. Sawa. Hebu na wewe tupatie kifungu, mstari wako kwanza.
Isaya sura 62 mstari wa kwanza na pili. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia na kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai iwakayo. Amen.
Amina. Na wewe mstari wako? Hey.
Sijui.
Sawa, Mwalimu Glorimina, hebu tueleze hawa wawili wa mwisho hapa tumezungumza nao pia kwa ufupi tu.
Huyu ndiye yule mtoto ambaye tulimpata mwezi wa 12 baada ya kutoka na Promover. Ana shida ya utindiko wa ubongo. Na tunamshukuru Mungu sana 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 tulivyompokea kuwa hivi. Kwa Mungu ameendelea kumfanyia operation. Na sasa yuko shule ya walemavu pale Subusiso hapa Arusha. Hakuwa hivi. Tulimkatia tamaa. Hatukuweza kama wanadamu, lakini Mungu amemfinyanga. Tunamfurahia tunapomuona Beatrice anaendelea vizuri. Lakini pia tuko na Anna Dastani. Ndiye nilikuwa nikizungumza sana kwamba ni mchungaji katika sekondari ya Kijota Singida. Yuko pale anamtumikia Mungu pale, na mwaka huu tulichelewa kusajili. Tungewahi angefanya mtihani wa form 6. Kuna jambo lilituchelewesha la kifamilia. Kwa hiyo baada ya kuona tumechelewa, hatukuona vyema kwamba aende chuo tu moja kwa moja. Kwa ataendelea mwakani atafanya mtihani wake wa form 6 na moyo wake una amani. Ni mchungaji pale shuleni. Yesu amemtengeneza, Yesu amembadilisha, Yesu amemweka huru, Yesu amekata vifungo vyote. Yesu anajivunia. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina. Sawa. Kwa hiyo kwa ujumla tumeweza kuwasikia hao ni watoto ambao wako katika kituo hiki cha huduma ya Injili ya mtoto hapa Arusha Sombetini, ndipo ambapo wanapatikana. Tumewasikia na wengine amesema kwamba hawapo hapa, lakini pia wako shuleni wote na wamefunguliwa, wengine wanaendelea kufunguliwa. Kwa hiyo utukufu kwa Mungu. Tulikuwa tunatamani kufika kuweza kuwaona, lakini pia angalau kwa mara nyingine tena uweze kumkumbusha yule mtazamaji na msikilizaji labda ambaye ameona kwa mara ya kwanza, hawa watoto ilikuwaje mpaka ukafikia hapa kuwa nao hapa, na mnaishi vipi, na wako jumla wangapi, na wanakaa pamoja hapa ama wanatoka nyumbani wanakuja? Kwa ufupi tu kuhusu hilo.
Watoto wote wanatoka mikoani, maeneo mbalimbali. Kuna Wambea, kuna hivyo maeneo mbalimbali. Sasa kwa sababu wanatoka mbali, wakishafunguliwa, mimi pamoja na wazazi tunakuwa tumenia mamoja, wanakwenda shuleni, wanasoma boarding wote, hatuna mtoto wa day. Mpaka Beatrice na yeye yuko boarding.
Wewe.
Hatuna day kabisa. Beatrice anavaa zake uniform, anaenda shuleni, anafundishwa. Wao wanatumia vitendo na mazoezi, madaktari wapo. Kwa hiyo hatuna mtoto ambaye anakaa hapa nyumbani, kwa sababu asilimia kubwa ya utendakazi wa kuzimu na elimu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watoto wanapoletwa katika hali ya utendakazi wa kuzimu, shule wanakuwa hawataki. Akifunguliwa anafurahi, anatamani kwenda shule. Kwa hiyo wanarudi mashuleni, wanamtukuza Mungu mashuleni, Yesu ni Bwana kwenye maisha yao. Kwa kweli wanafurahia sana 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 sana. Na wako 15, lakini sasa bado wanaendelea kuongezeka. Sasa hapa tunakaa nao wakati wa likizo tu kwa idhini ya wazazi. Hakuna mtoto hapa wa mazingira magumu ya mwilini. Hapa watoto wote nikiwaona hapa, hapana, hapana. Wote wana mazingira magumu ya rohoni, sio ya mwilini. Kwa hiyo tuna ushirika na wazazi kuhakikisha mtoto amesoma. Kwa sababu ile pati tu nilikwambia kwamba msikilizaji, tunapokea watoto wenye tabia za tofauti tofauti. Wako waliokuwa wavuta bangi, wako waliokuwa wazinzi, wako waliokuwa wachawi, wako waliokuwa kila mmoja na tabia yake. Yaani yule shindikana, lile lishindikana, mzazi anasema hapana, Ngoja nitafute mtu mmoja anaitwa Glory yuko Arusha, nimpelekee huyu mtu, maana mimi siwezi. Kwa hapa ni mashindikana. Lakini ndani ya kushindikana Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Anaweza kuvunja magereza, anaweza kusimama kwa namna yoyote ile mpaka kuhakikisha kwamba watoto wamefunguliwa, hawa watoto wanakuwa wazima. Sasa wazazi wanasema mwalimu acha asome akiwa hapo. Vile toka mmekuja mmewaona, tunajitahidi sana kuwa keep busy, kuwafundisha kazi za kawaida. Kwa mfano kama Brian alikuwa kwao, mila za kwao haziruhusu kuingia kwenye chumba cha mwanamke kabisa. Sasa na mimi nataka kuvunja ile mila, napika ugali naweka kwenye chumba cha kwangu, akitaka aje ale, asipokuja si tunapiga menyu inaisha, basi anabaki. Lile agano liliendelea kuvunjika hatua kwa hatua. Brian alikuwa hawezi kuosha vyombo, Brian hawezi hata kupiga, hawezi chochote. Sasa hivi anaosha vyombo, yuko pilika pilika. Kwa tunamuona Mungu kweli akiwafungua watoto na kuwaweka huru.
Amina. Amina. Mimi nahesabu hayo kama mafanikio makubwa sana katika huduma hii.
Amen.
Hongera sana.
Asante.
Lakini kuna changamoto zile ulitueleza mara ya mwisho katika sehemu ya pili kuhusiana na sehemu kwamba kuna sehemu ambayo mlikuwa mnapanga kwa ajili ya kuweza kupata sehemu ya kukaa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Natamani kufahamu kuhusu ile changamoto imefikia wapi hadi sasa?
Mpaka sasa bado hatuna mwendelezo wowote. Bado ni kama pamekaa kimya, mwana wa Mungu. Hakuna chochote kile ambacho kimeendelea. Bado tunamuomba Mungu. Bado tunahitaji sana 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 maombi yako na sapoti yako pia. Bado changamoto hizo bado ziko, na lile eneo bado hatujaligusa kutoka kwenye ile milioni 5 ambayo tunadaiwa hatujaigusa bado. Kwa sababu pia tulikuwa na shida watoto wengi kuwapeleka mashuleni. Kwa hiyo hasa Beatrice ilikuwa ni gharama, maana shule zake kuzipata ni changamoto, na shule zake zina pesa na madaktari ni ilikuwa ni gharama kubwa, ukizingatia kwamba Beatrice hana baba, Beatrice hana mama. Baba hatumjui, hakuwahi kuonyeshwa, yani hajulikani kabisa kwamba ni wa wapi na nini kinachoendelea. Ila mama alifariki mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo tuko naye hapa. Huyo imekuwa changamoto kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba amepata matibabu, anaendelea vizuri na yuko shuleni.
Sawa sawa. Na kwa ufupi tu, mwingine ndo anatazama hajaelewa hapa tunazungumzia nini. Ilikuwa ni hitaji lipi na limekwamia wapi?
Hitaji kubwa hapa, mahitaji makubwa yalikuwa ni mawili. Hitaji la kwanza, tulihitaji kuwa na chakula cha kutosha, kwa sababu watoto wanatoka mikoani na ni ngumu wakati mwingine kumdai chakula cha kambini mzazi, kwamba anatuma mtoto basi atume na chakula atume na nini, kidogo hapo pana ugumu. Lakini kama kambi lina chakula, wanapata muda mzuri wa maombi, wanapata muda mzuri wa kujisomea, tunamrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni chakula, na changamoto yetu kubwa ni eneo la kujenga madarasa. Tuhakikishe kwamba hawa watoto wanamtumikia Mungu na wanafunguliwa, wanamrudishia Mungu utukufu.
Kambi kwa maana hiyo. Upande wa malazi imekaaje sasa kwa wingi wao huwa hapa kwa sasa hivi ikoje kwenye malazi?
Kambi. Kwa sasa tumekodi vyumba kule na kule, na watoto wa kiume wako kwa meneja wetu, wao wanalala kule, lakini watoto wa kike tunagawana gawana kwenye vyumba mahali tumepangisha. Kwa hiyo wanalala.
Sawa. Sawa. Kitu cha mwisho kabisa ambacho ungependa kumwambia yule ambaye amefuatilia ushuhuda wako tangu mwanzo, amefuatilia kuhusu huduma hii mpaka kufikia sasa, unatamani kumwambia nini wakati ambapo tunakuwa tunafika tamati pia ya sehemu hii?
Ninatamani kumwambia msikilizaji, bado changamoto iko kwa wanawake, namna ya malezi ya watoto na wazazi wengi. Kuna mzazi mmoja yuko Mwanza, ndugu mtangazaji, ana mtoto yuko pala na miaka 11. Mtoto yule anaitwa nani? Grace. Baba Grace na Mama Grace, najua watanitafuta muda sio mrefu. Wameomba sana Grace awepo hapa. Sasa Ningeomba kwanza kuanzia mazingira ya majumbani kwao wahakikishe kwamba watoto wana muda wa ibada. Ni ngumu kubadilisha maisha ya mtoto, lakini Yesu akiwa upande wako unaweza. Kwa tusaidiane kwa malezi, tusaidiane kwa maombi. Wakati mwingine watoto wanapokuwa hapa kambini, wakirudi majumbani wanaendelea na zile tabia ambazo walikuja nazo. Kwa tusaidiane. Wakitoka hapa wako bize na kazi, bize na masomo, bize na Mungu. Wakifika nyumbani wakute hivyo hivyo, kusiwe na ule uhuru wa kupitiliza. Kwangu mimi naniwia vigumu. Kweli wanakuja wabovu, wanabadilika, tunamtukuza Mungu. Na hii tunaipata wapi? Naomba nimwambie ndugu msikilizaji, tunaipata kwenye Mwanzo 21. Mwanzo 21, habari za Hajiri na Ishmaeli wanafukuzwa. Wakati Sara anawafukuza, ilikuwa kama vile ni ngumu sana kwa Ibrahimu. Ibrahimu anakimbia kwa Mungu kumwambia Mungu, hebu niambie hii jambo nifanye nini? Mke wangu ameniambia nifukuze mjakazi wangu na nifukuze nani? Nifukuze mtoto. Mungu anamwambia, si ulisikiliza mwanzo? Sikiliza tena. Hajiri anaondoka pale kwa uchungu, yuko na mtoto wake wa kiume. Anafika jangwani, mahali ambako hakuna matumaini ya kuishi tena, mahali ambako Ishmaeli anapaswa kufa. Wamepewa maji, wamekunywa. Ndugu mtangazaji, maji yameisha. Na kama maji yameisha, Ishmaeli anatakiwa kuuawa. Lakini kumbuka, wakati Mungu anamwambia Ibrahim kwamba sasa wewe waruhusu tu waende, lakini aliachilia baraka, nitakubariki na uzao wako nitaubariki. Sasa Mungu anaangalia hilo agano, anaangalia yule mwanamke Hajiri, anasema siwezi kumwacha mtoto wangu akafa nikiwa namuona hivi, wacha niende mbali, nikija nikute amekufa tayari. Ishmaeli anakaribia kufa. Mungu anaangalia machozi ya Hajiri, anamwambia malaika, nenda kamwambie aliposimama pana nini? Pana maji. Na kama pana maji, mwambie aangalie hayo maji, ampatie mtoto wake, hata kufa. Ni maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kukataa kushindwa, maombi ya kusimama kwa ajili ya utukufu wa Bwana, maombi ya kuhakikisha mpaka jibu limetokea kwa mtoto wako wa kiume, kwa mtoto wako wa kike. Kwa hiyo haja ya moyo wangu wanawake, yani natamani kuweka amsha amsha kwa wanawake. Mtoto wa kiume anaharibika, shida ni mama, mbona mimi hawa wanakuja wabaya sana, wabaya sana, lakini leo wako safi. Ni nini? Nimejua kusimama kwenye zamu yangu. Kwa hiyo hata ndugu msikilizaji, wewe unayenisikia, una mtoto wako wa kiume, Hajiri alikataa kwamba Ishmaeli hata kufa, akaendelea kulia, akaendelea kuomboleza, akitafuta kusudi la Mungu ahakikishe mtoto wake amekuwa mzima, na kweli akawa mzima, na kweli neema ya Mungu ikashuka. Tuko wapi wanawake waombolezaji? Tuko wapi tulie kwa ajili ya watoto wetu? Tuko wapi? Ushoga umetanda Tanzania. Tuko wapi? Tuko wapi? Hatujazaa watoto kuwa mashoga, hatujazaa watoto wakatumika kuzimu, hatujazaa watoto tuachie shetani anawapepeta kama ngano. Mwanamke mwombolezaji yuko wapi? Mwanamke anayejua kulia yuko wapi? Mwanamke aliyesheheni machozi, mwanamke ambaye anasema hapana, kwenye tumbo langu hapata tokea shoga, kwenye tumbo langu hapata tokea msagaji. Asimame kama Hajiri, yuko wapi? Nani aliye kwa ajili ya Tanzania? Nani aliye? Oh, we sijui niongee kwa lugha gani. Mwanamke ambaye alipata vitu viwili, aliumwa uchungu wakati wa kumzaa huyo mtoto wake wa kiume, akaumwa utungu. Hili jambo atanielewa. Uchungu na utungu, wewe mwanamke unayenisikiliza unajua utungu, unajua na uchungu. Hivyo vitu vikufanye kufikiria uliye kwa ajili ya Tanzania. Ushoga umetokea wapi? Hatujamzalia shetani watoto. Mimi niko hapa Arusha, napiga kelele na kataa, hakuna ushoga kwa damu ya Yesu. Na wewe ulioko Tanzania, ulioko Dar es Salaam, sina wewe upige kelele, ulioko Mwanza upige kelele. Tukishikana, mwanamke wa Simiyu, mwanamke wa Mwanza, mwanamke wa Dar es Salaam, mwanamke wa Tabora, tukashikana Kama korona ilikimbia, leo shoga ni nini? Hiyo ni madhabahu. Tukamate hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Tuipasue kwa damu ya Yesu. Tuipasue madhabahu ya ushoga. Tuibomoe kwa damu ya Yesu. Tutikise misingi ya kuzimu, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yaani uso wangu ninasikia haya, ndugu mtangazaji, kwa wimbi la ushoga. Shetani, yani nizae mimi mtoto wa kiume, mimi nizae mtoto wa kiume tena ananing'ata kwenye hapa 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 nyuma ya tumbo langu hapa kwenye mgongo, nipate shida leba. Mtoto wa kiume ni mtoto, alafu shetani akamfanya kuwa shoga. Yaani nitamtandika mpaka msimulie marehemu bibi yake leo mtuma. Wito wangu wanawake wote tunyanyuke. Una mtoto boarding, fuatilia, fuatilia. Mimi hawa hapa vijana wakubwa, lakini nakaa nao nawafuatilia. Leo nilikuwa naongea jambo fulani na Brian. Safi. Yani kama rafiki yangu kabisa. Ananiambia mama 1 2 3. Na mimi namwambia oh Brian mwanangu 1 2 3. Safi kabisa. Si ndio hivyo eh? Haleluya.
Amina.
Mwanamke ukimfanya mtoto wako awe rafiki yako, hata kuwa shoga. Msiache kuwasemesha watoto wenu wa kiume. Imba, kaa nao ndani, msemeshe, mwambie hasara za ushoga, mwambie maisha vile yalivyo. Mwanamke mwenzangu, amka, amka, kumekucha, jifunge kibwebwe, twende pamoja. Ushoga unaisha Tanzania kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Watoto wetu ni wazuri sana, haleluya.
Amina.
Vijana wetu wanang'aa sana, haleluya.
Amina.
Oh, vijana wetu wanang'aa sana, haleluya.
Amina.
Watoto wa kiume ni mafuta kwa mwanamke.
Amina.
Mtoto wa kiume ni heshima kwa mama. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama. Mtoto wa kiume ni yani
Haya, ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Mpe tano, mpe tano, mpe tano.
Tano.
Mpe na daktari tano.
Na mimi nipe tano na utafunga kipindi wewe. Mtazamaji na msikilizaji, inabidi tuishie hapo. Mtumishi wa Mungu yako mengi sana. Kikubwa analia kwa ajili ya Afrika, Tanzania, kwa ajili ya watoto, na kikubwa zaidi anaeleza kwamba malezi ambayo wazazi tunawalea watoto wetu ni kuhakikisha kuwafuatilia kwa karibu, kumshirikisha Mungu kwa karibu, ili aweze kuwaongoza katika njia ambayo ni nzuri, kwa sababu ni hakika na kweli kwamba kizazi hiki shetani anakiwinda sana sana. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea watoto hawa na wengine na wote kwa ajili ya manufaa ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Mtumishi wa Mungu, hebu tupatie mawasiliano yako. Kuna mtu anatamani kuleta mtoto wake hapa, kuna mtu anatamani kuweza kusikia chochote unamweleza, ana maswali kwa ajili yako. Hebu tupatie mawasiliano alafu tumalize hapa.
Namba yangu ya simu 0768 97 28 91. 0768 97 28 91.
Mpaka kufikia hapo ndo inakuwa tamati. Asante sana kwa kufuatilia. Tunaripoti kutoka kwenye huduma ya mtoto, huduma ya injili ya mtoto huku Arusha. Kwa kizungu inaitwa Children Gospel Ministry kutoka Arusha hapa Sombetini. Asante sana kwa muda wako. Wewe ambaye unataka kufahamu zaidi kuhusiana na mtumishi wa Mungu Glorimina pamoja na huduma yake, nikimaanisha zile shuhuda ambazo zimepita sehemu ya kwanza na ya pili, tumekuwekea linki kwenye description, linki kwenye comment pamoja na kwenye kadi. Kadi ni wapi? Ukiangalia kwenye TV yako hapo, kama ni simu, ni TV ama ni laptop, angalia juu hapo, kuna kwenye alama yetu ya logo hapo, kwenye logo hapo, kwenye nembo ya Promover TV kuna kaalama fulani kanatokea hapo kama vile kana kofia kichwani. Ukigusa hapo kaalama pia utaona video zote ambazo zimepita. Kwa hiyo kwa muda wako utaangalia ili uweze kujua kwa undani zaidi historia ilikuwaje mpaka kufikia hapa, na mengine utaendelea kuyafahamu ukiendelea kufuatilia Promover TV. Nasi tutaendelea kukujuza ni kitu gani kinaendelea katika huduma hii vile tutakavyoweza. Asante sana, na kwa mawasiliano zaidi unahitaji kuwasiliana na Promover TV, namba ni zile zile 0766294335 au 0784074462. Hizo ndo namba za Promover TV. Wasiliana nasi kwa lolote na utabarikiwa sana.
Jina langu ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera, director wa picha ni PK Pasco Kadushi, lakini pia sauti na mwanga pale kuna David Richard pamoja naye Benedicti Magumba. Asante sana na uwe na wakati mwema.
Kipindi hiki Mungu wetu Yesu, utukufu ni wako na heshima ni zako. Tumeona mamlaka yako, tumeona nguvu yako Bwana, tumeona ukitukomboa kutoka kwenye misingi ya kuzimu Jehova, tumeona ukituweka huru, tumeona ukitufungua kamba na minyororo za kuzimu. Bado wewe umekuwa Ebeneza kwetu, bado wewe umekuwa Bwana wa vita, bado wewe umekuwa mwanzo na mwisho. Hata sasa umefanya Bwana, hata sasa umeonekana, hata sasa umetembea Jehova. Baba, hatukuwahi kuwaza kwamba kuna siku utatuweka kwenye nuru. Hatukuwahi kuwaza ya kwamba kuna siku utatukata minyororo na malango ya giza. Sasa Bwana umetuweka huru Yesu, umetufungua Bwana, mamlaka yako imesimama na nguvu yako imesimama Bwana. Hata sasa wewe umekuwa ni Ebeneza, hata sasa wewe umekuwa Bwana wa vita, hata sasa umetufungua Bwana. Tuliponyamaza kama wanadamu Yehova, bado wewe ulitutendea jambo jipya. Tuliponyamaza Yesu, mkono wako ulikuwa pamoja na
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.